Macho kumchuzi, mkono kuubwabwa. Si hasa, wajinga ndio waliwao. Siku zote kuwa makini sana kutofautisha watu wanachosema, wanachofanya na wanachosema wanafanya. Maana wengi wanapenda ukweli ila hawapendi kuwa wakweli. Ukielewa dhana ya macho kumchuzi, kamwe hutoweza kupoteza muda kumshangaa mpishi anayeonja maji ya ugali au mnyatulu wa puma anayeenda gulioni kuuza viazi vibichi, halafu akipata hela ananunua viazi vya kukaanga anakula. Niliposema sihitaji rafiki macho kumchuzi, nilimaanisha sihitaji rafiki ambaye nitakapowekwa rumande aje kuniwekea dhamana, bali nahitaji rafiki ambaye tutawekwa wote rumande kwa kosa moja tulilofanya. Macho kumchuzi ni kama yule mwandishi aliandika kitabu cha How to Get Money halafu akashindwa kukitoa kwa sababu pesa za kukichapishia hana. Mark Twain aliwahi kusema, ni rahisi kuwadanganya watu kuliko kuwashawishi kwamba wamedanganywa. Na kuwa na busara ni pale unapofikiria kitu cha kipumbavu cha kukisema halafu ukisemi. Pale unaposikia,
Fuata maneno yangu, usifuate matendo yangu.
huo ni moja pia kati ya mifano mizuri ya macho kumchuzi. Na usione jambo geni pale utakapojua kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili unayemkubali kila siku anaenda kwa waganga wa kienyeji kusafisha nyota. Macho kumchuzi ni kama pale hakimu anapopokea hongo ili amfunge mtuhumiwa wa kesi ya rushwa. Macho kumchuzi, mkono kuubwabwa. Wanaotetea taaluma wanasema sio lazima uzoefu. Wanaotetea uzoefu wanasema sio lazima taaluma. Ndio maana kuna watu wameajiriwa kuwafundisha watu kujiajiri, na kuna watu wanafundisha, kufungisha na kusuluhisha ndoa wakati wao hawajawahi kuoa. Macho kumchuzi, mkono kuubwabwa. Kuwa mwalimu wa shule ya msingi au sekondari lazima uwe na cheti cha ualimu. Kuwa mwalimu wa chuo kikuu sio lazima uwe na cheti cha ualimu, na pengine hata vyeti vingine pia. Hebu jiulize, mtu wa kwanza kupata shahada ya chuo kikuu, walimu wake walikuwa na kiwango gani cha elimu? Kuna wakati najiuliza, hivi hawa chuma ulete wanaotusumbua kwenye viduka vyetu mitaani, kwa nini hawaendi kuchuma benki kwenye hela nyingi? Kule si hawaamini uchawi? Macho kumchuzi ni wale watu wanaopenda kuona ukifanya vitu vizuri ila hawapendi kuona ukifanya vitu vizuri kuwazidi, au wale wanaojifanya hawakupendi halafu kila mara wanatafuta muda wa kutazama unachokifanya. Kuna wanaokusema vibaya kwa watu wakiwa na wewe wanakusifia, na wanaojifanya wanakupenda moyoni wanakuchukia. Hiyo ni mifano ya macho kumchuzi pia. Amani iwe nawe, pamoja nami Amos Mwijonge.